Pale ambapo tutahitaji kuikosoa serikali, itakosolewa kwa heshima, lakini pia itakosolewa kwa muktadha ambao katiba inaturuhusu kufanya hivyo. Vivyo hivyo, pale ambapo tunapaswa kuishauri serikali, tutaishauri. Na lengo la kuishauri si kwamba serikali lazima ifuate ushauri wa bunge, lakini ndio maana katiba hiyo hiyo imetoa nafasi kwamba bunge itaisimamia serikali. Inapata fursa bunge la kuiuliza serikali walifanyia ushauri gani ule ambao ulitolewa na bunge au hapana. Katika namna hiyo mihimili yote ina kazi zake. Na hapo Mheshimiwa Rais, nisisitize jambo moja, maana kuna kuwa na upotoshaji. Rais ni mkuu wa nchi. Sasa wako watu wanachukua hiyo sehemu ambayo imesema rais ni kiongozi wa serikali, lakini rais ana mambo yote, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kunipa fursa hii, na naamini kwa ufafanuzi huu watu watafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sio tu kiongozi wa serikali, lakini ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo yeye uongozi wake hauko sawa sawa na kiongozi yeyote wa muhimili wowote ulioko hapa nchini.